Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa kuanza na mimi nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayofanya katika nchi yetu. Uongozi wake unafanya taifa letu limeendelea kuwa tulivu sana, na hata pale tunapopata changamoto kubwa hizi za mijadala ya kisiasa bado nchi yetu imetulia sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa ambayo ametuletea katika jimbo la Kilombero, na hasa hasa pia ametuletea viongozi makini wa mkoa wa Morogoro, ametuletea mkuu wetu wa mkoa Mama Fatuma Mwassa na mkuu wetu wa wilaya mpya Advocate Wakili Dastan Kiobia. Kwa kweli wanafanya kazi kubwa nzuri, tunaombea afya ili waendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa hili ni bunge la bajeti, tunajadili mambo ya bajeti, na katika bajeti ni mipango na matumizi. Na kama nilivyowahi kusema awali ni kwamba kuna aina nyingi za bajeti, lakini katika nchi yetu tuna bajeti ambayo tunapanga matumizi mengi, alafu baadaye tunatafuta vyanzo vya fedha. Sasa katika hotuba ya Mheshimiwa Rais juzi akipokea taarifa ya CAG ametuonyesha njia wa Tanzania, ametuonyesha njia wa bunge. Kuna sehemu tukiwekeza, tukiacha uoga, tutapata karibu 50% ya bajeti ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais anasema tuache uoga katika uwekezaji wa bandari. 50% anasema Mheshimiwa Rais tuna bajeti karibu ya 40 ya bilioni trilioni 40 hapo. Mheshimiwa Rais anazungumzia trilioni 20. Sasa sisi kama wabunge, katika vitu ambavyo tutakiwa tuvikimbize ni kuhakikisha hii trilioni 20 ya bandari tunaipata kwa wakati. Kwa sababu mambo mengi tunayozungumza hapa tunaomba, tunaomba, na mimi nitasema mengine ya kuomba hapa. Kwa hiyo nilikuwa naishauri serikali na kushauri Mheshimiwa Waziri Mkuu, leteni marekebisho kama ya sheria ya ununuzi ya kukaribisha hao wawekezaji wanaotakiwa. Na wabunge tumetembea hapa, tumeona nchi za wenzetu wanavyowekeza katika bandari na matrilioni ya pesa wanayopata. Sasa kama bandari sasa hivi pale inatupa trilioni 1, kuna mtu anaweza akaja akatupa trilioni 10 ama 20, ni kitu cha kufanya haraka. Trilioni sio pesa ndogo. Tumeenda India pale Mundra miaka 20 iliyopita ilikuwa poli. Sasa hivi Adani wana poti ambayo inaongoza kwa mapato India na Asia. Sisi tuna Bagamoyo pale tunajadiliana tu, waoga, bandari isibinafsishwe. Mheshimiwa Rais kafafanua vizuri sana. Tuache uoga, tuwekeze, tuwape watu wenye mifano ya kuendesha bandari duniani tupate pesa. Wabunge tukilalamika hapa kituo cha afya, mama ana kliki tu unapata kituo cha afya. Na mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais pale sasa hivi ameteua wakurugenzi wa bandari ile vijana wadogo tu kama mimi hivi, lakini ukiwasikiliza unajua hawa ni watu wa biashara na hawataki mchezo. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi naomba sana hii, kabla sijalalamika mambo mengine huku na kuomba fedha, kwanzeni mambo pale. Sheria zije hapa kama za ununuzi zina mchakato mrefu, zibadilishwe, uwekezaji ufanyike, tupate pesa. Hilo la kwanza la mapato. La pili, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaka kuzungumza kuhusu maadili kama wenzangu waliosema hapa. Kuhusu hili jambo la maadili, mwenyekiti, nafikiri sidhani kama sisi wabunge tunapata muda wa kuzunguka zunguka Dar es Salaam tu peke yake. Mimi nilikuwepo wakati ule Makonda anaanza anza kufanya yale mambo ya kupambana na hao watu na jambo hili. Najiuliza kwa nini Tanzania sisi hatunyoshei vidole na watu wa manchi haya wanaosupport ushoga duniani. Kuna sehemu hatujafanya vizuri. Ni kama jambo hili linachekewa chekewa. Mimi na watoto wawili wa kiume, nikiangalia watoto wangu, nikisoma vyombo vya habari, ni jambo la hatari. Na viongozi wetu muwe makini sana kwenye maharusi mnayoenda haya. Mnaenda kwenye maharusi, mnashangilia sherekea harusi, mnacheza cheza pale, unashangaa wale watu wanakuzunguka pale, picha inarekodiwa zinasambazwa huku, unaonekana na nyinyi viongozi mnasupport jambo hili. Jambo la hovyo la mambo mabovu ya maadili. Sasa katika East Africa tukigawanyika katika kutetea jambo hili tumeumia. Tazameni Uganda kinatokea nini kwa Museveni. Museveni alivyoanza kufight jambo hili nini kinampata? East Africa sisi tumekaa tunaziangalia namna gani? Sasa kuna mwanasheria mmoja ametushauri wa bunge. Ameandika hapa, amesema sheria yetu peke yake itakuwa ngumu sana kufight mambo haya ya ushoga na mambo ya jinsia moja. Anasema kifungu 154 cha sheria kinazuia kuingilia kinyume cha maumbile, akizuia ushoga. Mwandishi kafafanua kwa ufupi vizuri. Mwenyekiti, naomba dakika moja nisome. Anasema kifungu cha 154 cha kanuni za adhabu kinazuia mwanamume kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile na mwanamume kumwingilia mwanamke kinyume cha maumbile. Adhabu ya kosa hili ni kifungo cha miaka 30. Yamkini kifungu hiki hakiwezi kuzuia ushoga. Hakiwezi kwa sababu ili mtu apatikane na hatia ni hadi athibitishe kuingilia, anus penetration. Sasa nani atathibitisha kuingilia kati aliyeingiliwa na aliyeingilia wakati wote wanafanya kwa hiari? Kifungu hicho kinashindwa kuanzia hapo. Hii maana yake hata ukiwaona wanafanya bado unashindwa kuthibitisha kuingilia. Hata hivyo utawaona wapi wakifanya? Uganda adhabu ya kuingilia ni hadi miaka 10, wakati kwetu Ni maisha ama miaka 30. Hata hivyo, Uganda wanafanikiwa kuzuia matendo haya kwa sababu sheria yao haijaishia kwenye kuingilia. Watu wao wanashughulikia matendo ya ushoga na usagaji kwa ujumla wake, wakati huku tunashughulikia kuingilia. Ni maelekezo mawili tofauti, mwanasheria anasema. Na hii ndio sababu unaona sisi tuna adhabu kubwa, lakini hatupigwi kelele za kimataifa na wanaotetea ushoga. Anasema ni kwa sababu wanajua kuwa sheria ya Uganda inaweza kufuta janga hili wakati ya kwetu haiwezi. Uganda kuingilia kinyume cha maumbile ni kosa. Kuonyesha ama kuvaa au kufanya kiashiria chochote cha ushoga na usagaji ni kosa. Kujitangaza kuwa ni shoga ama msagaji ni kosa. Mwenye nyumba, mwenye hoteli, loji, gesti kumpangisha shoga na msagaji ni kosa. Kuvaa mavazi yanayoashiria mwanamume kuwa shoga au mwanamke kuwa msagaji ni kosa. Kaka zetu wanabinuka binuka huku mtaani. Chombo chochote cha habari ama mtandao wa kijamii kumposti, kumtangaza katika namna yoyote, kukubali vitendo hivyo ni kosa na mengine mengi. Uganda, ushahidi wa kimazingira unaweza kukuwajibisha kuwa ni shoga. Hatuwezi kuishia kuzungumza kuwa hata wanyama hawafanyi hivyo alafu ushoga ukaisha. Tunahitaji hatua za kisheria za kushughulika na watu hawa. Wako huko kwenye maharusi, wako huko mjini, watoto wa kiume wanavaa blauzi wanabinuka binuka. Kamateni, tengenezeni jopo la madaktari, thibitisheni, fungeni. Na waziri mkuu wewe Muislamu, rais Muislamu, Dr. Mpango Mkristu, Mwenyezi Mungu atawauliza wakati mmepewa madaraka katika nchi hii ya kuongoza nchi hii, mlichukua hatua gani? Tulipata semina mzee Kinana moja, anasema kuna namna nyingi nyinyi ambao mna machine tools za kudili na mambo hayo mnaweza kufanya wakapotea watoto wa kiume wanavaa magauni na kubinuka mjini. Nendeni kwenye maduka Sinza, tazameni watoto wa kiume wanabinuka binuka ovyo, wanavaa matiti sidiria, mtoto wa kiume. Sasa sheria zetu haziwezi kufanya hivyo, tunapiga piga mark time hapa. Leteni sheria kwamba ukipost unakamatwa. Tabia zako hazieleweki, unakamatwa, madaktari jopo wanakaa wanathibitisha. Tazameni sheria ya juzi ile mahakamani pale. Anasema ile mambo ya Zanzibar, anasemaje yule mtaalamu pale? Anasema nachoweza kuthibitisha ni kwamba tundu la huyu mtu unaweza kuingiza vidole viwili. Kaishia pale. Lakini wanaovaa blauzi, kwani sisi tunakereka na ushoga kwa taarifa ya Mwakyembe na zile taasisi kwa sababu gani? Kwa sababu watu wanaonekana. Sikilizeni taarifa ya Mwakyembe, sikilizeni yule dada, na yule dada aje afanye presentation hapa muone. Usiku kuna mzungu Masaki huko anakusanya mashoga wanafanya party. Sasa hii ni jambo ambalo kama tunakereka nalo, serikali mna machines, tumieni hawa. Pakieni kwenye maroli, pelekeni kwenye magereza. Sisi Idete kule Kilombero kule magereza yetu ndio magereza yanaongoza kutokuwa na watu wa kutosha. Leteni kule mwafunge. Na mashamba ya kulima. Unalima na jembe futi moja hivi. Waje kule walime. Na watu wanacheza cheza hapo ushoga, tunalalamika kama teni hawa watu pigeni ndani. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ya muda, nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa miradi mikubwa ambayo ametuletea, lakini hasa hasa niseme kuhusu barabara yetu ya Ifakara Kidatu. Kweli Mheshimiwa Rais ametusaidia. Mwenyekiti, utakumbuka mimi nilikuwa nimekaa nataka kukaa chini kwenye carpet hapa kuhusu barabara yangu ya Ifakara Kidatu. Tangu Mheshimiwa Rais Samia ameingia miaka miwili hii, tayari na kilomita 42 katika kilomita 66 za lami. Kwa wakati huu tayari tumeshapata bilioni 42 za mradi wa maji wa Kiburubutu. Nimejulishwa hapa tayari tuna pesa ya VETA imeenda kujenga chuo cha VETA pale Ifakara ambako advance milioni 45 imeenda kwa ajili ya kuclear eneo. Tumepata mahakama mpya. Namshukuru sana waziri wa mambo ya ndani, alikuja Kilombero na ni imani yangu atatusaidia kupata kituo cha polisi chenye hadhi ya wilaya. Tunaishukuru serikali katika mikakati yake ya kilimo. Waziri Bashe ametuambia kwa mara ya kwanza serikali itaanza kununua mpunga kwa bei nzuri. Tunaomba mbolea iwai, tunaomba swala la wakulima wa mua kuhusu sucrose lifanyiwe kazi. Tunashukuru kwa kiwanda cha sukari kipya kinaendelea, tunaomba kikamilike kwa wakati. Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa sekondari 8 mpya tumejenga, tumejenga zahanati 4, tumejenga vituo vya afya 2. Juzi ametuingizia milioni 300 Ifakara za sekondari, ametupa milioni 470 za sekondari advance, ametupa milioni 500 juzi la jengo la mama na mtoto katika halmashauri yetu, na ametupa bilioni 13 za mradi wa substation ya kukuza umeme Ifakara. Ametupatia lami kilomita 2 Ifakara, ametupatia lami Mwaya na mambo mengi Mheshimiwa Rais ametusaidia kufanya. Tangu dunia iumbwe, halmashauri ya Ifakara na wilaya ya Kilombero haijawahi kupata fedha nyingi kiasi hiki. Maombi. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, ulikuja Ifakara ukatembea St. Francis Hospitali, ni hospitali ya rufaa, hospitali ambayo inatibu, inasaidia halmashauri 5 na wilaya 3. Baba Askofu pale wanaomba msaada kwa sababu tunashirikiana na serikali.
CT scan, MRI na ultrasound za kisasa. Naomba wasaidie kama ulivyofika pale umetembelea, umeona hali halisi. Tunaomba viwanda, tuna viwanda sisi Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mwenyekiti. Tuna majengo tayari ya viwanda. Kutokana na kuisha kwa muda, naunga mkono hoja. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Abubakar Asenga. Tunaendelea na Mheshimiwa Faharia Shomari na Mheshimiwa